Sio mara ya kwanza kupata mbia wa kuiendesha bandari yetu, sio mara ya kwanza. Tulikuwa tuna TICS, walikaa miaka 22. Leo mnaokwenda Dar es Salaam, mkienda pale bandarini, ukiitazama hujui ni bandari ama hujui ni feri. Uongo kweli? Tumeendesha baada ya kuvunja mkataba wa TICS, serikali imeendesha, tumeona namna ambavyo tunapungukiwa. Leo niwaambie kwanza, kitakachoongezeka kwa kuwa na mkandarasi mpya na mbia mpya katika bandari ile, ajira ni 28,000 sasa, lakini ajira za forodha zitafika 71,000 baada ya kukamilisha mkataba ule, watu 71,000 wataajiriwa. Hiyo ni faida ya kwanza, kutoka 28,000 kwenda 71 pointi kadhaa. La pili, pato la forodha, pato kutoka trilioni 7 kwenda trilioni 26. Trilioni 7 kwenda trilioni 26. Mama, tunajua GDP yetu sasa ni kama trilioni 40, sio? Lakini kwenye bandari tu tunaweza kuondoka na trilioni 26. Mjinga gani anakataa faida hiyo? Hao wenye kukataa, zikijengwa barabara watapita mbio wakienda kuongea uongo. Sisi kazi yetu ni moja, tutawajibu kwa vitendo, kwa sababu maneno ni mali ya kanga. La tatu, meli inapofika bandarini kwa sasa Dar es Salaam inakaa zaidi ya siku 5 kabla ya kupakua mzigo. Kwa siku moja, kwa meli moja itakapokaa bandarini bila kupakuliwa mzigo ni zaidi ya milioni 38 mpaka 45. Fedha hizo atachajiwa mwenye meli ambaye atamchaji mwenye mzigo, na mwenye mzigo atamtaji mlaji wa mwisho ambaye ni mimi na wewe. Sasa meli itakuwa inakaa siku moja na kuondoka bandarini. Fikiria ambacho kitakuwa kimesaidika katika ule ulaji wetu wa mwisho wa bidhaa inayokuja na bandari. Lakini kingine, kiwango cha meli kitatoka kuanzia meli 1,500 mpaka 3,000. Kwa nini tusitazame faida hii? Wanachosema, na niwaambie, mimi nimekaa Chadema kama alivyosema kiongozi, ibara ya 20 nimenadi 2020, ibara ya 20 ya 70 ya katiba ya ilani ya Chadema inazungumzia maeneo ya kimkakati ambayo Chadema kwenye ilani yao wanasema tutayaboresha kwa kuweka wawekezaji, kwa sababu hatuna fedha za kutosha kuendesha maeneo hayo. Wakahitaja na bandari na miundombinu mingine. Sasa wanabisha nini? Wao walikuwa wafanye nini? Kuna hela yao walikuwa walete pale. Wakati TICS ilipokuwepo walisema nini? Wanajifanya wanamsema Rais Samia, lakini wakati anawatoa jela hawakusema. Wanajifanya wanamsema, lakini wakati anaruhusu mikutano hawajamsema. Wanajifanya wanamsema, lakini wakati anatengua ile hukumu akarudishiwa ile fidia yao hawajamsema. Wanajifanya wanamsema, lakini wakati wa kulamba vichaichai Ikulu hawajamsema. Tunasema hivi, hawa ni ndugu wa mume. Siku zote ndugu wa mume hakosi manunguniko, au sio? Mama Mabula, chapeni kazi, msaidieni rais kuchapa kazi. Mahitaji ya Watanzania ni mengi kabisa, na mahitaji yao ni mengi zaidi, kwa sababu wao pia kuna swala la ruzuku linatokana na pato la nchi. Wakikosa ruzuku watalalamika. Ruzuku inapatikana wapi? Lazima kazi ifanyike, lazima kodi ikusanywe, lazima miundombinu iwekwe sawa sawa, ili pato la taifa liongezeke na wao wapate pumzi ya kwenda kusema vibaya. Tunakubaliana na mawazo yao, kwa sababu kama alivyosema, nchi yetu ya kidemokrasia, una haki ya kuzungumza, lakini ongea. Ikifika wakati utakashifu viongozi wetu, ikifika wakati utakashifu chama chetu, sisi vijana wa CCM na wazee wa CCM pia tutalinda chama chetu kwa wivu mkubwa sana. Niliwaambia mahali fulani na nasema tena, yani wakiweka mbaa na sisi tunabandika mbaa, itakuwa mbambamba. Neno ni juu ya neno, au sio? Sisi na wao hapa kwa hapa, kama mshambuliaji na beki, kama vile mfumaniaji na mgoni, yani ni tonge na nyama, akinyanyua mguu tumebandika, sisi na wao.
Mpaka mwisho unamkimbiza mwizi mpaka akuulize, kwani bro kuna kosa lako binafsi hapa au? Na tumesema tumeanza. Kuna mambo yanakamilika, tunaanza. Tutawajibu, tutawaambia watu ukweli. Wanazungumza kwamba kwa nini ni bandari za bara na sio za Zanzibar. Yale maneno mengine ya kibaguzi achaneni nao, kwa sababu wala tujui walikuwa wapi wakati wanazungumza maneno hayo. Inawezekana alikuwa kwenye mambo yake akazungumza hayo, ajui kama taifa linamshangaa. Lakini tuseme kwa nini ni za bara na sio za Zanzibar. Mamlaka ya meli ina mapande mawili. Kuna Tanzania Port Authority inashughulika na Tanzania bara, tuna Zanzibar Port Authority inashughulika na nini? Na Zanzibar. Haiwezekani leo tukaamua jambo la Zanzibar na kuna mamlaka yao ipo. Wao wameingia mikataba. Je, tuulizane, lini tuliwahi kulalamika kwamba Zanzibar wameingia mkataba na sisi bara hatujui kuhusiana na bandari? Umewasikia Wazanzibari wakilalamika kwamba kwa nini TPA wanataka kuingia mkataba na DP World na sisi Wazanzibari hatujui? Lakini kuna vizabizabina tu walioko Tanzania bara ambao sisi tunajua wana faida zao na kuna watu wanawatuma kusema. Tutawaambia mengine yatawauma, lakini kama mkataba huu ungelikuwa sio wa nchi za Kiarabu, ni nchi hizo za wanazozijua wao, wangefyata mdomo kama vile hawajawahi kuaga na mdomo. Tunachosema mkataba, na hili niseme musikilize kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Elias, kwa mara ya kwanza bunge limejadili intergovernmental agreement. Hili ndio mahali watu wanakosea. Kilichojadiliwa juzi na bunge na kikapitishwa ni intergovernmental agreement, ni makubaliano ya kiuchumba ya Tanzania na Dubai. Kwa lugha nyepesi, ukitaka kuoa huendi wewe kutoa posa, wanakwenda wazazi wako na wanapokelewa na wazazi wa kule. Tanzania na Dubai tumekubaliana kwamba watoto wetu TPA na DP World watafanya biashara na sisi kama wazazi tutawalinda. Mkipeleka posa wazazi, mnaulizwa hii ndoa itakaa muda gani, mnasemaje? Miaka 30. Mnasemaga hivyo? Ndoa hii itakaa mpaka Mungu atakaposema hapana. Ndio Tanzania tunasema kama sisi TPA na DP World watoto wetu watafanya biashara vizuri kwa faida ya vizazi vilivyopo, kwa nini tuvunje? Tutaendelea kuboresha mkataba wetu. Kipengele cha 20 cha Intergovernmental Agreement kinasema tuna msuluhishi. Tutakuwa na msuluhishi atakayeingilia kati pale ambapo tutakuwa tunafanyaje? Hatuelewani. Hata kwenye ndoa msipoelewana, hamuiti watoto, utakwenda kwa shemasi, utamtafuta padri, utatafuta shehe, mwenyekiti wa mtaa, mzee maarufu, ama sivyo? Yeah. Na sisi tumesema tukiona hatuelewani kwenye baadhi ya mambo tunakwenda South Africa, tumekubaliana wote. Kitakachofuata hichi kilichosainiwa kinaitwa IGA, Intergovernmental Agreement. Kitakachoingiwa sasa ni mkataba wa TPA na DP World ambao unaitwa HGA, Host Government Agreement, na ambao ndio utakuwa mkataba wa kufanyia kazi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa kama kiongozi wa serikali bungeni alizungumza bungeni akasema wamesikiliza maneno ya watu, wamesikiliza mawazo ya watu, taasisi za kidini, taasisi za serikali na michango ya bunge bungeni. Wamezingatia ushauri. Mkataba utakaoingiwa utakuwa ni wa faida ya Tanzania na vizazi vyake. Hakuna kitakachouzwa kwa sababu, hivi nikuulize, wanafikiria hii ni figo kwamba unaweza ukauza alafu unatembea. Vitajengwa kwenye ardhi yetu, tutaingia mkataba kwenye faida yetu, na mkataba utakuwa ni kwenye sheria